Taarifa hii imesainiwa na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Chief Theophil Makunga pamoja na mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari ya jiji la Dar es Salaam DCPC Jane Mihanji. Kwa hiyo nitasoma na kama kutakuwa kuna maswali tutajibu. Taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu tukio la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuvamia ofisi za Clouds Media. Jukwaa la Wahariri Tanzania pamoja na klabu ya waandishi wa habari wa Dar es Salaam DCPC tumehuzunishwa na kukerwa na kitendo cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alichokifanya usiku wa Ijumaa Machi 17, 2017. Kiongozi huyo alifanya nini? Moja, alivamia chombo cha habari cha Clouds Media huku akiwa ameambatana na askari wenye silaha. Mbili, alitoa amri ya kulazimisha kurushwa hewani kwa kipindi cha televisheni. Tatu, alitumia nguvu kupora kipindi, yani content, mali ya Clouds TV. Kitendo hicho cha ndugu Makonda ni mwendelezo wa matendo yake ya kutoa lugha za kejeli na matusi kwa waandishi wa habari ambao wamekuwa wakishiriki katika kazi zake mbalimbali mkoani Dar es Salaam. Hivyo basi, TEF na DCPC tumeamua kuchukua hatua zifuatazo. Moja, tunalaani vikali vitendo vya ndugu Paul Makonda. Mbili, kwa pamoja tumeazimia kutoandika au kutangaza habari zote zinazomhusu Makonda katika vyombo vyetu vya habari kuanzia sasa. Kwa mantiki hiyo, tunamtangaza Paul Makonda kuwa ni adui wa uhuru wa habari na yoyote yule ambaye anashirikiana naye au atashirikiana naye katika kukandamiza uhuru wa habari katika nchi yetu. Utekelezaji wa uamuzi huu unaanza mara moja kwa vyombo vyote vya habari nchini na utaendelea hadi pale itakapotangazwa au kuamriwa vinginevyo. Uamuzi huu pia unaungwa mkono na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC kupitia kwa rais wake Deo Nsokolo. Imetolewa Machi 27, 2017, kama nilivyosema Chief Theophil Makunga, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, pamoja na Jane Mihanji ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam.